Ndio nini sasa kunipigia simu usiku sasa? Na unajua kabisa nimelala na mke wangu ndani. Eh? Kwa hiyo unaona raha mimi ninapogombana na mke wangu, si ndio? Eh?
Hivi wewe unajielewa kweli? Wewe ulale ndani na mke wako, eh? Mnafanya mambo yenu yani kwa raha zaidi. Alafu mimi nalala peke yangu na kazi kuvuta shuka tu. Eh? Nageuza tu ubavu ubavu. Hivi kilichokukelai zaidi kitu gani? Kukuita mimi huku au? Eh?
Sasa kwa nini usinitafutage mchana? Na unajua kabisa mimi saizi nipo na mke wangu. Au unasikia gharama mimi ninapogombanaga na mke wangu, si ndio manake? Sasa uona hichi kilichotokea hichi sasa.
Mimi sijali baba. Ninachojali mimi hisia zangu. Si unanielewa? Yaani kipengele hiko ninachokihitaji mimi hisia zangu uzitimize kwa wakati. Kwa sababu mchana haupatikani kwenye simu. Sawa, nikituma meseji hazijibiwi. Na pia vile vile uko busy na kazi muda wote. Haya, mimi nakupata muda gani? Ukirudi unarudi kama yani unajifanya kama kunyata ndani ili nisikuone. Haya baba, leo nimekuweza. Twende chooni tukafanye mambo yetu. Si umenielewa? Halafu ukitoka hapo urudi huko kwa kikaragosi wako. Si umenielewa? Yaani hata sijali.
Oh, unazingua unajua. So mjanja.
Ah!
Unajua hawezi kujua wewe.
We, pale ulivyonifumania tumbo yani nilikuwa nahisi mkojo, nitaongea kitu gani? Yaani wewe.
Unajua tumeenda hospitali.
Twende basi.
Jirani, una shida gani usiku wote huu jamani?
Ah, shida gani? Zinapigwa kule mechi mama.
Zinapigwa mechi unamaanisha nini?
Ehe, twende ukawe refa, mimi niwe kocha, twende ukashuhudie mwenyewe. Mpaka sasa ni 3-0, twende ukaone.
Jirani, mimi sikuelewi.
Twende ukaone jirani.
Mbona sikuelewi na nini?
Yaani humu ndani sasa hivi kumeshakuwa na mazoea ya kijinga. Kila mtu humu ndani sasa hivi anajisikia mimi kunipanda kichwani. Yaani hawezi mtoto mdogo akatoka na kisu eti anakuja mimi anataka kunichoma kisu. Eh? Alafu nashtaki mtu anataka kuniomba msamaha anatoka tu from nowhere yani. Naye anajifanya ananizoea. Anamgailisha mtu asiniombe mimi msamaha, anamfukuza aende ndani. Mtu anataka kunichoma mimi kisu. Tunazungumza mtu aniombe msamaha, kuna mtu anakuja anatengua ile kauli. Hivi haya mazoea yameanza lini haya?
Mume wangu, mbona sikuelewi unapiga tu kelele? Nini shida?
Afu wewe tena wewe ndio nyamaza kabisa. Kaa kimya. Wewe ndio unafanya mpaka mimi nadharaulika. Kwa sababu ya mazoea na watu waliokuwa na. Yaani wewe mazoea na kale kajamaa kale ndio unafanya mpaka kale kajamaa mimi kananidharau. Kwa sababu wewe usingekuwa unachekacheka na kale kajamaa, kasingekuwa kanaletea mimi dharau. Mimi sina mazoea naye kabisa. Wewe ndio unaleta mazoea naye. Afu unaniambia eti hebu kaa kwa kutulia. Nikaa kwa kutulia nifanye nini? Eh? Kwa hiyo wewe unafurahia mimi ninavyodharaulika?
Lakini mume wangu, ungeachana na hayo. Kwa sababu mimi sioni kama ana faida yoyote. Mimi najua ugomvi wenu ulikuwa ushaisha nje. Sasa nini tena kimetokea huko nje? Unajua mimi sielewi chochote. Yaani hapa sijui chochote, labda ungenielekeza.
Hivyo unajitambua kweli wewe? Wewe una akili timamu wewe? Wewe siku ile ulikuja kuamulia ugomvi gani? Mpaka unaumaliza tu kawaida kawaida, yani eti si ushaisha niliumaliza. Alafu wewe nilichokijua sasa hivi wewe ushaungana na mwenye nyumba na kale kajamaa. Kwa hiyo wewe sasa hivi mimi umenitenga. Ndio maana mimi kwa mambo yangu unayamaliza tu kiolela holela. Unayamalizaje mimi mtu anataka kunichoma kisu pale? Eh? Na mimi kinachoniuma mtu tayari kashapiga magoti. Anataka kuniomba msamaha, atambaa, yani bado kutambaa tu. Yaani bado kidogo tu mtu aanze kutambaa. Anatoka mtu huko tena muinua aingie ndani. Alafu unaniambia tu ushamaliza. Wewe umemaliza lini?
Mume wangu, naomba unisamehe mimi. Kama unahisi mimi ndo mkosefu, mimi ndo nilosababisha haya, naomba unisamehe.
Hebu toka. Geukia huko. Kama una usingizi geukia huko. Mimi kinachoniuma mtu tayari kanikosea na kashakubali anapiga magoti, atambae chini, anatokea tu mtu eti anamwambia inuka ingia ndani. Si dharau hizo? Si dharau?
Mambo Lucy.
Poa. Westi, mbona swala unaniambia halina ukweli wowote?
Lucy, kilichokwambia ni ukweli mtupu kabisa. Labda kama mimi uniamini Kidoti, ninasema mimi muongo.
Ya, ni kweli anachokwambia.
Mbona nimeongea na mama, anasema nyumbani kwake kuna amani, hakuna fujo yoyote ile.
Sasa ukiwa unataka kujua jambo lako la ukweli, ndio kamuulize shangazi. Lazima atakudanganya tu. Alafu kwanza yule shangazi anatoka na Mwamposa.
Westi, lakini swala ulilofanyia Mudi sio swala zuri kabisa. Kidoti, ukupaswa kumfanyia hivi Mudi. Hata kama mtu ana madhaifu mengi kiasi gani, unatakiwa kumvumilia. Hebu angalia mtu anavyoteseka kiasi kile. Hebu chukulia ndio wewe. Leo huyu mtu unayempenda anakufanyia mazingira kama yale. Sio sawa mnavyofanya. Alafu kibaya zaidi mnatembea njia nzima, mnaonyesha mapenzi yenu, wakati huo mwenzenu anateseka kule, hana mwelekeo wa maisha. Umempoteza kabisa kwenye maisha. Yaani swala ulilomfanyia.
Wewe ungefanyia dharau hizo ungekubali wewe? Tayari mtu kashapiga magoti. Eh, bado kutambaa tu. Alikuwa anaanza kutambaa tu. Anatokea mtu anamwambia eti inuka ingia ndani. Eh? Ina maana yeye ndo ana kauli kubwa sana kushinda mimi au kushinda mwenye nyumba.
Na mwenye nyumba naye kasimama anangatangata tu lipshaini pale anashangaa, ana anachokielewa. Eh? Alafu unaanza basi mme wangu nini na nini? We mwewe. Mimi naletewa dharau, wewe unaniambia eti oh, kama una makosa si unaomba unisamee, si unafanya nini? Hivyo unasikia la mimi ninavyodharaulika? Eh? Yaani mwenye nyumba ananidharau, mpangaji aliyokuja juzi ananidharau. Eh? Sasa kwa taarifa yake sasa, kale katoto kameshindwa na shangazi yake, mimi nitakanyoosha. Yaani mimi nitakanyoosha na hakikisha kabisa nitakanyoosha. Ila sasa wewe ndio ujifunze kukaa na yule jamaa, msio mnaongea mnaniongelea mimi mnaletea mimi dharau. Yaani mimi maneno yenu mnaongea huko, yakaa hivyo hivyo, maliza nini huko huko, mimi usimwambie udhaifu wangu asiletee mimi dharau. Si umenielewa? Kwa mimi naongea umegeukia huko. Oya wewe. Oya sinaongea na wewe. Inuka unisikilize. Inuka unisikilize. Wewe unalala unalala gani? Unalala gani kama mimi nadharaulika? Hivi mimi nikidharaulika unalala gani?
Sasa mume wangu mimi nifanyeje? Nimekaa hapa naongea na wewe unanifokea. Nifanye nini sasa?
Ah, inataka unisikilize mimi. Mimi ndo naumia, mimi nadharaulika sio wewe. Nisikilize mimi.
Basi mume wangu mimi nakusikiliza.
Nimeangalia nikaona tatizo lipo kwako wewe. Sababu wewe ndio una mazoea na yule bwana. Wenyewe ndio mnacheka cheka mdoto mnacheza cheza. Kwa maana wewe madhaifu yangu unampelekea yule, ndio maana mimi ananiletea dharau. Yaani nyie mnapokaa vikao vyenu vya kike vya kike, unampa madhaifu yangu mimi, ndio maana yule mimi jamaa niheshimu. Sasa hichi kitoto cha humu ndani ninachokitengenezea, nyie sikilizieni milio.
Sasa kitoto kitoto gani? Alafu ukiangalia mimi sijui hata chanzo cha ugomvi wenu mume wangu, lakini bado mimi ndo nakuwa source ya hilo tatizo. Mimi kosa langu liko wapi? Hivi unaweza ukaniambia kosa langu mimi liko wapi hapo?
Fua nitakuzabua makofi sasa hivi. Kaa kimya, kama maneno umeishiwa lala. Nishavurugwa hapa. Wewe umjui Kidoti huyu? Kidoti umjui? Na huyu bwanake wewe wajui? Afu unajitoa akili, unajizima data, eh? Unajifanya kama hujui kitu yani. Si ndio? Wewe hujakuja kuamulia ugomvi nje pale. Sio wewe?
Sasa ugomvi si uliisha, mimi najua nini tena kilichoendelea huko nje.
Ah, uliisha eh? Ningechomwa kisu pale. Unaumaliza tu ugomvi kijinga jinga tu, si ndio? Kwa sababu hujagombana wewe. Ah, wewe ushashirikiana na wenzio wale. Unajua wewe wale ushakuwa wenzio sasa hivi. Yaani wewe umenitenga hadi mimi. Ndio maana unamaliza tu ugomvi kiholela holela, ni kienyeji yenyeji, yani umelala tu, si umeisha, nishaumaliza. Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nichomwe kisu? Ulikuwa unataka mimi nichomwe kisu?
Basi mume wangu nisamehe. Mama, unajua humu ndani kuna ugomvi ambao sielewi chanzo chake. Na kama inawezekana uniambie, pengine wewe unajua chanzo.
Kwa hiyo unanishauri, unanihadisia au unanisimulia? Eh?
Hapana mama, sio kwa nia mbaya. Nilikuwa natamani kujua chanzo cha haya maugomvi ambayo hayaishi humu ndani. Kwa sababu tunaweza tukakaa tukashauriana tukajua jinsi ya kuyatatua.
Hivi mimi nawe tutashauriana kitu gani? Eh? Kipi utakachokaa kunishauri mimi? Unashindwa kukaa wewe na mwenzio ndani mkashauriana mkayamaliza mambo yenu. Unataka kushauriana na mimi? Eh? Uje kutatua matatizo yangu mimi? Haya matatizo gani ulioyaona wewe humu ndani? Usichokijua humu ndani, kama huwezi kukaa, huwezi kuishi, pame kushinda kukaa, mama ondoka. Sio lazima uishi hapa. Halafu kingine, unajua sikupendi. Yaani sitamani hata kuongea na wewe. Na naomba usiniongeleshe hata siku moja siku nyingine.
Sasa hizi
Salama.
Karibu dada. Leta mpochi nikupokee.
mdogo wangu, haya ndo nayapitia hapa.
Na je, hii ndio furaha unaambia unaishi nayo hapa?
Hapana dada, unajua huyu ni kama mama yetu, kwa sababu ana haki ya kunikanya kama mtoto na naishi naye kama mama yangu.
Tamari, acha kufananisha mama yetu na vitu vya kipumbavu. Huwezi kuwa na mama mpumbavu kama huyu.
Lakini dada, naomba twende tukaongelee ndani basi.
Unamwogopa nani? Tamari, huo upole wako ndio unakufanya unapitia changamoto ambazo hazina hata sababu. Unamwogopa nani hapa ndani nakuuliza? Huyu mwanamke mpumbavu anayetembea na mume wako?
Anatembea na mume wangu? Wewe umejuaje hayo?
Tamari, tumezaliwa hawa. Ninachotaka kukwambia ni kwamba ili swala nitalisimamia mimi mwenyewe. Wewe si wanakuona mpole? Sasa watajua kwamba una dada mkorofi kiasi gani.
Basi dada, twende ndani.
Westi, unawaza nini? Au shangazi yangu amekuudhi? Mzoee tu, ndo mkwewe yule.
Hapana Kidoti, naogopa.
Unaogopa nini mpenzi wangu? Mimi nimekuleta huku tufurahi, tuangalie mandhari jinsi yalivyo mazuri, tupate upepo mwanana. Lakini wewe ni kama umenyongea nyongea hivi.
Nikuulize swali Kidoti, hivi umewahi kutoka na Mudi?
Westi, sijui nikwambie nini.
Nimeshaelewa tayari. Sasa unaweza kuniambia kwa nini unamchukia Mudi?
Ni mvuta bangi, ni muuni, ni mkorofi. Nadhani hata wewe unalijua hilo. Kwa nini unaniangalia hivyo?
Katika vitu ambavyo mimi sivipendi kwenye maisha yangu ni watu vigeugeu. Wewe ulipoamua kuingia kwenye mahusiano na Mudi, ina maana hayo yote hukuyaona? Sawa, ulikubali kuingia kwenye mahusiano na Mudi, ina maana ulikubali madhaifu yake yote. Sasa unaweza kuniambia ni kitu kipi kimebadilika kwa Mudi kiasi kwamba sasa hivi umchukie?
Tangu nikutane na wewe, nilitokea kuvutiwa na wewe sana, na nikaamini kuwa nilikuwa kwenye mahusiano ya kimakosa na Mudi.
Kidoti, najua ipo siku na mimi utaniacha. Siku ukimpata mtu ambaye ni sahihi kwako kuliko mimi.
Westi, siwezi kukuacha. Nitakuwa na wewe daima na nitazikwa na wewe pia.
Kwani nyinyi mnajikuta nani? Barabara nzima ni mnajitanua nyinyi yani. Kwa hiyo mtu akiwa anatoka huko awe anapita kwenye majani kwa sababu nyinyi mnapendana. Nyie vipi? Yaani mnajikuta nchi yote yote ya kwenu nyinyi yani. Mshaikamata yani. Hivi nyinyi mnaona ndio mara yenu ya kwanza kupendana au kuna watu wamependana enzi na enzi hizo? Mnagandana gandana tu, mnajikuta mijusi, mnauparamia ukuta plasta. Nyie nini nyinyi? Watu walikuwa na mapenzi huko, wakina Adamu na hao kwenye bostani ya Eden huko. Na watu wameendelea kupendana kama kawaida. Nyinyi mnakutwa nini nyinyi kina nani nyinyi? Kuna Rozi na Jaki mpaka meli imezama. Nyinyi mnapendana kwenye mito huku, mnaning'olea ng'olea macho. Unafikiri mimi nafagilia? Mimi sio 32, mimi 45 kipaji, sichekeshi. Usinionyeshe meno, mimi sicheki. Kwani nyinyi mnanichukuliaje? Ah, mnajikuta mnaniweza mnacheka au sio? Ngoja niwaonyesheni sasa kwamba mimi sio mtu mzuri. Kumbe mnaogopa eh? Mnajifahamu mnapendana, kudandiana dandiana kama mijusi rafiki yangu, eh? Kama kumbi kumbi, huyu kampanda huyu kampanda huyu, eh? Kwa na akili nyie, mnajichukulia chukulia kama nyie mnajua sana kati wakuja tu nyinyi. Kazi kumbe shika mikono tu, yani tunashindwa hata kupita kwenye barabara bwana kwa ajili yenu nyinyi. Hii barabara ya serikali sio yenu. Mapenzi yenu huko kwenu. Na hii bado haishi mpaka ishe hii. Angalia. Hivi yule mwanao mbona anakudhalilisha sana? Eh? Mambo gani unafanya barabarani kule? Wanashikana shikana, wanabusiana, kila mtu anawaona. Yale mapenzi gani, mambo ya kizamani yale? Eh? Watu mapenzi wanafanyia ndani, sio barabarani. Mara wanabebana, mara sio wanakumbatiana. Yaani mtu ukitokea kule, yani unashindwa hata kupita, wanakutanda mara mpita hivi, mara umekuja hivi. Yaani mtu upita kwenye majani wao ndo kae barabarani kwa sababu ya mapenzi yao. Eh? Tabia gani za kishamba zile?
Mbona sikuelewi unachoongea?
Unielewi nini? Eh? Yaani mapenzi gani unafanya yule mwanao yule? Mapenzi gani yale unayofanya na kajamaa kake kwa humu ndani? Barabara nzima hawajui hapa kuna watu, hapa hakuna watu, au ni kukumbatiana tu, kubebana migongoni, sijui kufanya nini. Yaani una mambo ya kishamba hapo kama kuku.
Ina maana Kidoti huyo?
Sasa atakuwa nani?
Yaani kwa hapa mtaani jinsi ninavyoheshimika, Kidoti anaamua kunivua nguo mtaani hapa? Eh?
Tena ninavyokuambia hivi, yani fanya mpango kale kajamaa kaame humu ndani. Eh? Mapenzi gani ya kizamani yale? Watu walikuwa na mapenzi huko mpaka wamezamisha meli, watakuwa wale vifupi vifupi tu wale. Mapenzi yamemshinda Sherukani. Eh? Wale watu weusi tu mara vidavi wanajifanya mabusu mabusu na nini. Yaani fanya mpango yule jamaa ame. Nyumba zipo kibao humu za kupanga. Asiletee dharau.
Nimekuelewa, imeisha hiyo baba.
Eh, asilete dharau. Ehe, au hapa. Oya, wewe umesikia bro? Yaani kuanzia sasa hivi ingia ndani utoe kila kitu cha kwako, utoke na hiyo kodi ya mwezi mmoja mama amekusamehe, tafuta nyumba nyingine ukapange, ila sio hapa.
Yaani Kidoti, unaamua kunizalilisha kiasi hicho? Kweli? Hapa mtaani kote mimi naheshimika kiasi kikubwa sana. Sasa kinachoenda kuendelea kwa sasa hivi, wewe Kidoti, si umempenda wewe kifupi chako? Unanizalilisha mimi mtaani kwa sababu ya huyo mtu wako. Ninachokiomba sasa hivi, ingia ndani na mtu wako, mkatoe kila kilicho cha kwenu, muondoke nyumbani kwangu, sitaki tena kuwaona. Yaani wewe kunizalilisha mimi wewe? Nimefanya kosa kuwaunganisha mahusiano yenu? Eh? Unaenda kunizalilisha mtaa mzima? Mama, mapenzi hujaanza wewe. Tulianza sisi na bado tunaendelea nayo. Kwa hiyo naomba heshima ifuate mkondo wake. Kama umeshindwa kukaa ndani kwangu kwa heshima, naomba msepe.
Nisikilize nikwambie, we huyu mwanao, huyu mpangaji tu, aingie ndani, atoe vitu vyake, akapange. Mbona nyumba ziko nyingi tu, mbona anang'ania hapa? Huyu wewe mwanao utakaa naye ndani, utaongea naye. Lakini huyu aondoke, aondoke huyu.
Naijua hiyo. Hiyo naijua baba. Si unakumbuka asubuhi alivyonifanyisha dharau pale? Sasa ile dharau Ina maana ndio inaanza. Na anayemtia dharau ni huyu mfupi wake. Kwa hiyo ninachotaka mimi kwa kukomesha hivi vitu vyote, nataka Kidoti na huyo mtu wake ndani kwangu atoke. Sitaki tena maneno mengine. Yaani sitaki kabisa matatizo na mtu.
Tuame au sio?
Ondokeni.
Kosha kwa baba mwenye nyumba anataka tuame, si ndio?
Mimi sihusiki huko. Mama mwenye nyumba ndo anasema uame.
Ah, mimi naona kama vipi tu nilibwage hadharani ili nikiondoka nisiondoke na deni.
Yaani una maana gani?
Namaanisha nini unataka kujua eh? Tamari!
Sasa Tamari wa nini hapa? Mke wangu mimi anahusika nini hapa? Wewe utakuwa uame.
Mkeo anataka aje Tamari hapa ajue kinachoendelea kati ya wewe na mwenye nyumba. Mambo yote yawe hadharani. Tamari!
Sasa Tamari unamuita wa nini na wewe?
Mama, mimi nataka kila kitu tukiweke hadharani. Si mnataka niame? Kwa nini mimi niame na deni mama yangu? Tamari!
Basi baba, basi nakuomba. Nakuomba niko chini ya miguu yako. Mimi kweli nakusamehe. Na vitu vyote mimi navifuta. Sawa. Naomba usimwambie chochote.
Baba, hii tulikuwa tunataniana tu. Sasa mambo mpaka mke wangu aje ya nini? Baba utaniwi?
Tumeanza kutaniana lini mimi na wewe?
Wewe
We. Jamani babangu. Naomba usiseme chochote. Mimi hata kodi ya nyumba mimi nakuachia, yaani nakusamehe.
Mama si mbwai mbwai.
wapi hapa?
Naomba tusameheane babangu. Tumeteleza, naomba tusameheane.
Mimi nachomoa betri. Tamari!
Wewe usifanye hivyo basi.
Wewe si ndo mjomba kwenye hii nyumba bwana, una maamuzi ya mwisho. Hata huyu una maamuzi ya mimi kuondoka.
Nimekuja.
Mke wangu, unajua wewe na Kidoti wanataka kuoana. Kwa hiyo tumekaa hapa kikao, ndio maana umesikia tulikuwa tunazungumza zungumza kidogo.
Hem, subiri kwanza. Nimesikia West akikuita mjomba. Mjomba kivipi?
Si ndio? Yaani kwenye harusi yao wameniomba mimi nisimame kama mjomba kwa sababu si unajua huyu hana wazazi. Kwa hiyo nikaona sio vibaya uje mke wangu utoe idhini kwamba mimi nisimame kama baba, kama mjomba au vipi?
Sitaki kuamini. Ina maana nyinyi wawili mmekuwa marafiki sasa hivi.
Mamangu, kwenye harusi tena watu wanataka kufanya nusu la kuoana, tusipatane, eh? Sisi tunataka tufunge mziki hapa, wakule wakule, wa huku wa huku, hapa katikati hakuna mtu. Baba mimi mwenyewe nipo kati, mjomba mtu. Na, unataka nini mama? Unataka nini mama? Au unasemaje?
Mwenyezi Mungu asante kwa hili. Yaani siamini kabisa kama nyinyi mnaenda kupatana. Ina maana yale maugomvi yote sasa hivi yameisha.
Ugomvi wa nini tena? Hebu angalia watu walivyopendezana, eh? Wameendana, eh? Sisi tupinge wakina nani?
West na Kidoti, hongereni sana.
Asante sana.
Lakini unajua hicho mnachokiongea ni cha maana sana. Na hapa sidhani kama ni mahali pake. Ningependa sana mama tutafute siku tukae kikao kama wanafamilia. Sawa, kwa sababu mimi naamini hapa mnawapa watu faida ili tujue hii shughuli inaenda vipi. Kwa sababu mimi naamini macho ya watu sidhani kama wanapenda hichi kitu.
Ni kweli kabisa.
Yaani nimefurahi sana kwa hilo jamani, hata sikutegemea. Lakini nilikuwa namalizia kupika. Kwa hiyo mama anakutegemea kwenye kikao.
Au mnaonaje? Eh?
Bwana ndiyo.
Sauti ya busara hiyo. Hiyo zimeisha.
Haya.
Haya.
Nataka mimi ni hapa. Bala. Yaani mimi unaweza kunihamisha wewe? Jikuta baba mwenye nyumba sasa nimehama. Mlembo tu. Hapo isitoshe nikwambia kitu kimoja, hii ni nyumba sasa hivi. Na mimi sasa hivi naanza kuacha kulipa kodi kama wewe sasa. Si unataka kuwa mjomba wewe? Mimi sasa hivi nakaa na binti yako ndani hapa silipi kodi. Mlali mchonyo ziwe mlembo tushakuwa mlembo, yani mzuri, umepoa sasa hivi. Unifukuze mimi? Wewe unaweza? Yaani kama mbwai, nikiona mimi siku naondoka mimi baba, na wewe siku unafunga virago. Oh, tunaongozana hivi na kutafuta nyumba.
Shakuwa.
Wewe vipi?
Poa.
Wewe mbona unapiga simu saa hizi? Si unajua mimi nipo na mke wangu.
Kwa hiyo kila mke wako mimi ndio nifanyaje sasa? Mimi najisikia na ndio maana nimekupigia simu saa hizi. Naomba tutoke.
Sasa kwa nini unanitafuta mchana, unanitafuta saa hizi? Mimi najua sasa unataka kunigombanisha na mke wangu.
Sasa hiyo mimi nahusika nini? Unakumbuka mwezi uliopita eh? Sijakudai kodi. Unakumbuka? Unakumbuka? Sasa kama unakumbuka hilo, basi kukuachia kodi mimi ina maana unitimizie haja zangu kama hivi ninavyohitaji kwa sasa. Nikitaka muda wowote naomba ukanitimizie. Kwa hiyo tusiumbishane sana. Naomba tutoke twende chooni faster tu.
Ah, sawa nakuja.
Shangazi, huwezi hata kujishikilia.
Shangazi nini na wewe? Haulali? Muda wote umekaa macho tu. Kwa hiyo unakaa muda wote unaniangalia mimi tu.
Yule simu ya mtu yule, unampigia simu usiku sasa hivi akakutimizia haja inahusu.
Wewe. Kwa hiyo mume wa mtu ndio nini sasa? Eh? Yaani mimi nisijilie vyangu kisa mume wa mtu. Bibi jishikilie na wewe. Kama wewe unaona unajisikia nenda kwa westi wako.
Mume wangu, unaenda wapi usiku wote huu?
Nenda chooni kojoa.
Subiri basi twende wote.
Yaani umesubiri mimi nimebana na mkojo na wewe ndio umekubana unataka kwenda kukojoa, si ndio?
Wewe ndio umenistua na mimi nataka kwenda chooni.
Haya, nenda wewe kwanza basi.
Tumetoka nimempigia simu anachelewa hata kutoka huko ndani.
Ni sasa hivi mama.
Safi tu. Mbona salamu za usiku hivi?
Kwa nini unampigia simu mume wangu usiku kama huu? Una shida gani?
Mwanangu, nimempigia mumeo simu usiku, tumbo linaniuma. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimuombe anipeleke hospitali tu.
Lakini humu ndani kuna watu wengi sana. Na kwa nini hujanipigia mimi?
Ni kweli. Nimempigia mume wako kwa sababu yeye ni mwepesi sana, alafu ana nguvu. Kwa hiyo endapo kama ningedondoka njiani, ni rahisi kuninyanyua na kunipeleka pale sehemu husika. Na hao wengine ningesema kwamba niwapigie, wangechelewa sana kutoka ndani. Ndio maana nimeona bora nimpigie mume wako simu.
Unajua mama, ninachokifahamu mimi, mtoto wa kike anapopatwa na shida, wa kwanza kumkimbilia mwanamke mwenzake. Sasa vipi wewe kumkimbilia mume wangu mimi?
Nisamehe mwanangu. Kwa hilo nimegafilika tu mama yako. Naomba nisamehe. Sikuwa na nia mbaya. Nia yangu ni kwamba nisindikize tu hospitali. Kwa hiyo kama itashindikana, basi acha tu niwagongee watu wengine ili wanisindikize hapo stendi. Nikachukua hata bajaji nipeleke hospitali.
Pole sana, ila sijapenda kumpigia simu mume wangu. Lakini Haina shida. Mume wangu.
Mama. Mama.
Mama analalamika tumbo linamuuma sana na amekupigia simu ili msindikize hospitali.
Mama. Mama. Nini?
Tumbo linaniuma.
Kwa kupeleka hospitali? Eh? Basi ngoja nikavae nguo sawa?
Sawa.
Mama, au mkaite dawa kwanza za maumivu. Mume wangu, pole pole mama.
Eh.
Hebu njoo mpeleke kwanza.
Mimi sitaki nikabadilishe nguo.
Pole. Sasa mume wangu, nguo mtu yuko serious namna hii. Pole, pole mama.
Mama, mama.
Pole.
Mama. Eh?
Pole, pole mamangu.
Ah, ngoja nikupeleke mama. Unasikia?
Pole mama.
Wewe rudi sasa.
Mume wangu, twende wote.
Ah, wewe kafunge mlango, mimi acha niende naye, sawa? Basi mama jishikilie na wewe kidogo. Mambo ya nini mlango nao. Basi basi basi. Unasikia? Nitakupigia simu wewe rudi ndani.
Aya.
Sawa?
Sawa.
Funga mlango sasa. Taratibu taratibu. Subiri kwanza hatujatoka. Funga mlango. Vazi hapa. Unacheka nini sasa? Usifikiri mimi nacheka unajua. Afu unapenda sana kuona mimi nagombana na mke wangu, si ndio? Sasa unacheka nini?
Oh.
Eh? Ndio nini sasa kunipigia simu usiku sasa hizi? Na unajua kabisa nimelala na mke wangu ndani. Eh? Kwa hiyo unaona la mimi ninapogombana na mke wangu, si ndio? Eh?
Hivi wewe unajielewa kweli? Wewe ulale ndani na mke wako, eh? Mnafanya mambo yenu yani kwa raha zaidi. Alafu mimi nalala peke yangu na kazi kuvuta shuka tu. Eh? Nageuza tu ubavu ubavu. Hivi kilichokukelai zaidi kitu gani? Kukuita mimi huku au? Eh?
Sasa kwa nini usinitafutage mchana? Na unajua kabisa mimi saizi nipo na mke wangu. Au unasikia gharama mimi ninapogombanaga na mke wangu, si ndio manake? Sasa uona hichi kilichotokea hichi sasa.
Mimi sijali baba. Ninachojali mimi hisia zangu. Si unanielewa? Yaani kipengele hiko ninachokihitaji mimi hisia zangu uzitimize kwa wakati. Kwa sababu mchana haupatikani kwenye simu. Sawa, nikituma meseji hazijibiwi. Na pia vile vile uko busy na kazi muda wote. Haya, mimi nakupata muda gani? Ukirudi unarudi kama yani unajifanya kama kunyata ndani ili nisikuone. Haya baba, leo nimekuweza. Twende chooni tukafanye mambo yetu. Si umenielewa? Halafu ukitoka hapo urudi huko kwa kikaragosi wako. Si umenielewa? Yaani hata sijali.
Oh, unazingua unajua. So mjanja.
Ah!
Unajua hawezi kujua wewe.
We, pale alivyonifumania tumbo yani nilikuwa nahisi mkojo, nitaongea kitu gani? Yaani wewe.
Unajua tumeenda hospitali.
Twende basi.
Jirani, una shida gani usiku wote huu jamani?
Ah, shida gani? Zinapigwa kule mechi mama.
Zinapigwa mechi unamaanisha nini?
Twende ukawe refa, mimi niwe kocha, twende ukashuhudie mwenyewe. Mpaka sasa ni 3-0, twende ukaone.
Jirani, mimi sikuelewi.
Twende ukaone jirani.
Mbona sikuelewi na nini?
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Wewe. Mke wangu, wewe mwache. Nenda ndani. Nenda ndani. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Nimekwambia nenda ndani, mwache. Ondoka hapo, nenda ndani. Mke wangu. Mke wangu. Wewe. Wewe. Mke wangu. Mke wangu. Wewe. Mke wangu.
Hey, shangazi, mbona ingia kama mwizi kwenye nyumba yako mwenyewe?
Ina maana wewe muda wote hujalala tu. Eh? Kwa hiyo unakaa unanisubiria mimi shangazi yako.
Shangazi, kwani kuna nini huko nje? Mbona upo hivyo?
Nilipotoka hapa tuliahidiana kwa na Mwamposa tukutane huku nje. Sasa tulienda chooni. Kwa hiyo kipindi tunatoka sasa Mwamposa anatoka. Kwanza kabla ya kutoka kasikia ukunga. Mume wangu. Mwamposa anatoka anamkimbilia mke wake na mimi nachungulia hivi nakuta mke wake kadondoka chini. Yaani sijui mtoto kama ni mzima, sijui kama amekufa. Yaani sijui chochote hapa nilipo. Sielewi nafanyaje mimi.
Mungu wangu shangazi. Mmemuua yule mtoto yule. Sijui atakuwa na hali gani maskini wa Mungu. Do.
Kwanza nini kilichokufanya usilale mpaka sasa kitu gani? Eh? Kwa unakaa muda unaniangalia mimi. Unanisubiria mimi. Kwa unanipigia mahesabu, si ndio? Wewe mtoto vipi? Si nitafanya nini mimi? Mtoto wa watu. Nikija kumkuta mimi nafanyaje?
Westi, vipi sasa? Mimi ndo naelekea dukani nikuleteni?
Chochote utakachoamua mamangu, mimi nakula. Sina shida kabisa.
Okay, sawa.
Hivi shangazi yako ana akili kweli?
Asa mbona unamtusi shangazi yangu?
Sio kama namtusi. Unajua shangazi yako sasa hivi yule ni mtu mzima ana akili zake. Sio, unanielewa? Yaani hapaswi kufanya mambo ya kitoto kama aliyoyafanya jana. Yaani mimi natoka usiku naenda kukojoa nakuta wako chooni na Mwamposa pale. Na analia kweli, anapiga kelele hapa akasema hivi, huyu mama anajielewa. Wale wanakosa hela kwenda tagesi kweli?
Kumbe ile tukio la jana ulikuwepo.
Ndo maana yake mimi ndo naenda kumuita mke wa Mwamposa.
Wewe si una dhambi wewe.
Ndio mimi wameshanifanyia uuni wa kutosha, wameshanionea kishenzi. Kwaona mimi sasa hivi nishasema mbwai, mbwai.
Yaani mpaka sasa hivi shangazi anamtafuta mtu aliyetoka hapa akaenda kumuita mke wake Mwamposa, na akijua kama ni wewe, na kwa jinsi ambavyo anakuchukia. Oh, hii nyumba utaiona chungu.
Kidoti, nikwambie kitu mamangu. Mimi naishi kwa kodi yangu. Kwa hiyo swala la mimi kufukuzwa kwenye hii nyumba si issue. Nitatumia pesa yangu, nitapanga sehemu nyingine nitaishi. Lakini swala la uonevu tena kwangu hilo hapana. Hapana. Shangazi yako ameshaniita maneno ya ajabu ajabu sana mbele yako, lakini nimevumilia. Naelewa. Sasa enough. Kwa mbwai, mbwai.
Mmenishinda tabia. Haya, mimi ndo naenda dukani huko.
Haya, basi waishe hivyo vitu tule.
Mke wangu, mbona umekaa kwa unyonge? Au kwa sababu ya lile tukio la jana?
Hivi mume wangu, unaweza ukaniongopea kwa kipi? Maana nimeshuhudia kwa masikio yangu na kwa macho yangu. Unaona mimi mjinga kiasi gani? Hata kama mnaniona mimi mpumbavu, wewe na watu wako pamoja na majirani, sio kihivi.
Sikufanya kitu chochote kibaya mke wangu. Kama jana nilivyokuambia nampeleka yule mama hospitali. Nafika tu kona hapo, mama akabanwa na tumbo la kuharisha, ndo nikamrudisha chooni. Yaani nimemweka tu chooni, nataka nitoke na wewe natoka pale umedondoka. Lakini sikufanya kitu chochote kibaya mke wangu. Nakuheshimu sana.
Hivi bado unaona mimi mjinga? Maumivu nayapitia humu ndani kwa majirani, kila nakopita nachekwa mimi. Utasema nina inzi mwilini. Hadi wewe utaniongopea nini? Ikiwa nilijua kweli yule mama anaumwa, lakini nilisikia simu zenu toka nakupigia, bado nimeingia ndani, najua kweli mnaenda hospitali, nakuja kugongewa na jirani kwamba mko chooni mnafanya mambo yenu. Utaniongopea nini hapo? Hata kama mnaniona mimi punguani wa akili, sio kihivi. Ushai kufikiria napitia maumivu kiasi gani juu ya haya? Ushai kuhisi chochote kuhusu mimi wewe? Kwani ulinichukua? Kwani ulikuja kwenye maisha yangu? Kuna kipindi nafikia kujuta kuwa na Mwamposa kwenye maisha yangu.
Nisamehe. Najua nimekukosea mke wangu. Sitorudia tena. Sipendi kukuona mke wangu ukiwa unalia, alafu mimi ndo nakusababishia maumivu. Sirudi tena mke wangu. Naomba tufungue ukurasa upya. Sipendi kukuona ukiwa unalia namna hiyo. Umenisamehe mke wangu?
Unachukulia rahisi sana.
Najua sio rahisi, ila mimi nimekukosea, nisamehe.
Unakosa nini kwangu wewe Mwamposa? Eh? Nini ambacho unakosa kwangu? Napitia mateso kiasi hichi kwako. Au unahisi mimi sipendwi? Ni mbaya sana.
Hapana mke wangu, wewe mzuri, tena mzuri sana.
Kaa chini ujiulize.
Kwa nini nimekuja kwako? Sio kwamba hakuna mwanamume mwingine. Ni moyo wangu tu mjinga mimi.
Najua mke wangu, ndio maana unalia. Umeumia. Ndio maana nakuomba msamaha. Sichoki kukuomba msamaha mara kwa mara. Nisamehe mke wangu, sirudi tena. Basi.
Samahani dada. Mambo.
Poa.
Tunaweza zungumza kidogo
Unataka kuzungumza nini? Maana nina haraka zangu.
kuhusiana na Mudi?
Sasa kama ni kuhusiana na Mudi, mimi hapo nahusika vipi?
Inakuhusu tena sana Kidote. Naangamiza maisha ya Mudi. Hivi unajua hakuna kitu kinaumiza mwanaume kama kuachwa bila sababu za msingi. Na hicho kitu kinafanya Mudi kupoteza dira. Nikwambie kitu Kidote. Unajua Mudi kumwacha ulikuwa umeshajiandaa kumwacha. Lakini kwake ni ghafla kiasi kwamba nimeshindwa kumudu hiyo hali.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Mudi ndo aliyekutuma eh?
Hapana, nimeguswa tu na hali ambayo Mudi anapitia maumivu. Nikaona nije kumsemea
Sasa hapa ni kujibu kama ninavyokujibu wewe au ni kujibu kama ninavyomjibu Mudi?
nijibu mimi.
Okay. Kwa kuwa umetaka nikujibu, basi nikwambie kitu kimoja. Umeshautumia muda wako vibaya mpaka sasa. Na muda ambao unautumia kunishawishi mimi kurudiana na Mudi, ungekuwa umeshafanya mambo yako mengi ya msingi. Mimi na Mudi tumeshafunga kurasa zetu za mapenzi na imeshaishia hapo.
Nimeuchukia sana mwisho huu. Mtu aliyemwahidi ahadi zote kubwa katika ulimwengu huu namwacha bila sababu. Lakini nikwambie kitu Kidote, wewe ni mbinafsi sana. Unajali furaha yako kuliko furaha ya mwenzako. Lakini dunia ni duara. Ipo siku inayotelea kama anavyolia Mudi. Lakini kibie siri, hata mvua kubwa kiasi gani, wewe kimbilia kwa Mudi. Muda atakuwa mwamvuli wako na atakupokea bila kujali kama wewe kumuumiza. Maskini Mudi. Imekuwa kafari sio na sababu kwa mtu mpumbavu kiasi hiki. Mwanangu napotea kabisa. Na kinachonishangaza, mwanamke ndiye anatoka kwenye mfumo.
Sema nini mwanangu? We kichaa wangu, mchizi afu mwana wa ukweli yani. Katika vijana wangu wote na wapiga mishe, we respect. Unajua nini? Kwenye ukweli lazima tuongee ukweli tu. Mimi kusema kweli nimekuwa mdhaifu sana. Na hapo unavyoniona mimi na ubandidu wangu wote huu, lakini nashindwa kufanya chochote kwa sababu ya mapenzi. Na changamoto yangu kubwa ni yule mwanamke. Nilimpenda sana.
Ila kitendo cha kukiri
Ndio mwanzo wa kutatua tatizo. Na utatuzi wa haraka unajua ni nini? Kumrudisha mapema. Au kama nataka kutoka sasa kwenye tatizo hilo, basi uachane naye. Sasa sijui wewe unachagua njia ipi hapo.
Mara nyingi jua linapozama, ng'ombe hurudi zizini kwake bila kujali mateso ya mchungaji wake anayoyapitia.
Unamaanisha nini?
Hata jahazi likikumbwa na dhoari, ni lazima litasosa tu.
Mudi mbona basi sijakuelewa.
Sina chaguo, yeye ndio furaha yangu. Unajua, sometimes mapenzi yanaweza kumfanyia mtu kama mateka, na wanasema wakati mwingine mapenzi ni kama gereza la siri. Lakini nafikiria vitu viwili, aidha nimwache kama nitaweza, ama niendelee kuwa mtumwa katika ile gereza. Wewe unanishauri vipi?
Amka mzee. Mudi amka. Mapenzi yamekukataa. Nilikuwa nahadithiwa tu. Bado kuna watu wanateswa kiasi hiki na mapenzi na kuchanganyikiwa kabisa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama hujaila pilipili, huwezi kujua inawasha vipi. Hapa nilipo nahitaji tonge la moto ili niweze kusukumia, ili angalau yale makali ya pilipili yapungue.
Do, naonekana uko deep sana mzee. Sijajua option gani katika zile mbili nimekuambia. Kama unahitaji kumaliza tatizo inatakiwa uachane naye kabisa au umrudishe mapema. Sasa ila mi kama nikuchagulie, ila uachane naye, maana kwa hiyo hali itakutaweza.
Mimi ni kunguru mwoga. Hebu ngoja nijaribu kuepusha mboga yangu, na sijui kama nitaweza.